Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni siku nzuri kabisa ambayo Bwana tena ameifanya, ametupa neema, ametupa uzima. Ni siku nzuri sana Bwana ambaye amenipa tena, ametuamsha. Ninakusalimu katika kila taifa ulilopo, mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu unayefuatilia chaneli yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda. Ninafurahi kabisa kwa kuwa tena Mungu ametupa neema na ametupa nguvu na uzima. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni siku nzuri kabisa ambayo tena imependeza. Ninatumai kabisa Mungu amekuamsha kabisa vizuri na ni wakati mzuri kabisa ambao tunaendelea, na leo ni siku yetu ya kwanza kabisa ambayo tutakuwa na conference nzuri pale katika hapa Nairobi, Kenya, na conference yetu itakuwa pale YWCA, yani of Kenya. Oh, karibu sana, mnakukaribisha ndugu yangu, baba, mama, vijana wa kike na wa kiume, tunawaalika. Conference yetu itaenda kuanza majira ya saa 4 kamili asubuhi ya tarehe 12, yani siku ya Jumamosi ambayo ni leo. Tunawakaribisha sana watu wote, usipange kukosa. Sio mwingine ni Pastor Leonard Dionisi au Pastor Maliti Ushuhuda, ni kutoka Tanzania. Nakukaribisha sana na siku ya leo nikukaribisha sana ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wangu unayetufuatilia katika vipindi vyetu vya kila siku kwenye chaneli yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda. Karibu, usipange kukosa, maana Yesu ataenda kutenda mambo makubwa yasiyo ya kawaida, miujiza na ishara Yesu atatenda. Utakuja kusikia neno la ushuhuda, maana Yesu aliniokoa. Nilikuwa mtu mbaya, sifai, nilikuwa mchawi, mganga kienyeji, lakini Yesu ni mwaminifu, Yesu ni mwema na alinipa neema akaniokoa nikapata uzima tena. Hivyo nawakaribisha sana, sipange kukosa. Ni tarehe 12 ambayo ni leo, na semina yetu itaanza majira ya saa 3 kamili kwenda hadi saa 4, na tutakuwa na maombi na maombezi kwa watu wote na counseling kwa kila mtu mmoja mmoja, ushauri kwa kila mtu mmoja mmoja na kufanya maombi pamoja naye. Karibu sana, usipange kukosa. Ni Nairobi, Kenya. Ni wapi? Ukumbi upo pale karibu na hoteli ya Serena kabisa, hoteli ya Serena kwa mbele kidogo na university, pale karibu na university na mbele kidogo kuna ukumbi wa YWCA of Kenya, yaani ni pale Mamlaka Road. Karibu sana, usipange kukosa. Unapopata ujumbe huu usisahau kusubscribe na kushare na kulike ili watu wengi waweze kufuatilia pia vipindi vyetu. Karibu sana, usipange kukosa. Maombi na maombezi yatafanyika kwa watu wote. Tambua Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafungua. Yesu ni Mungu mwenye nguvu na uweza wote na mamlaka yote. Karibu usikie jinsi gani nilivyokuwa napiga vichomi, jinsi gani nilikuwa nahamisha ufahamu wa watoto kupeleka kwa watoto wengine kule mashuleni, jinsi ya kupiga paralyze alikuwa anapigaje, jinsi ya kuloga mtu, kumfunga asipate ufahamu, kumhamisha mtu kutoka kwenye mji wake na kwenda kwenye mji mwingine na hata asipate mafanikio, kuharibu ndoa za watu, kuharibu uchumba na kutengeneza madawa ya mvuto kama vile mbalimbali, kufunga watu kutumia kamba za watu waliojinyonga na kutengeneza mauti, kurusha majini, kutengeneza magonjwa kama vile HIV ya kichawi na magonjwa ya kifafa na kadhalika. Usipange kukosa. Ni leo tarehe 12 siku ya Jumamosi kabisa mwezi wa 11 2022. Ni wapi? Nairobi WCA, ukumbi uko pale YWCA of Kenya, ni Mamlaka Road, karibu kabisa. Ukipita pale hoteli ya Serena, unaenda mbele kidogo, kuna university hapo, na pale kuna YWCA. Ni leo, usipange kukosa.